Rais Uhuru Kenyatta amewataka wafanyikazi wa umma wanaotumikia Wakenya kujiepusha na siasa na vizingiti vinavyohujumu maendeleo. Rais amesema ana imani kwamba mengi yatapata suluhu endapo viongozi watazidi kutoa suluhu. Alikuwa akizungumza alipozindua mfumo wa usafiri wa treni hapa jijini Nairobi, ambapo wakaazi wa Nairobi wapatao 120,000 watanufaika. Hii ni mojawapo ya mikakati ya kuzuia msongamano jijini na treni hizo zitajumuisha safari 10.
We are launching not intercity, but intracity railway system. And this also, Your Excellency, has waited 100 years to be done.
With congestion costing the country about 50 million shillings daily. Needless to say, this loss in productivity has impacted adversely the growth of our economy, and it is estimated that as a country we lose in excess of Kenya shillings 100 billion every year.